Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, naona baada mada zimeeleweka vizuri. Tumeona kuna aya hapa ilitolewa na Sheikh Bakonze hapo, vijibwa. Yaani Ndacha kahangaika, kila hangaika hivi atoe jibu kakosa. Amehangaika mpaka amekosa, mpaka wanakwepa kwepa, yaani kuonyesha kwamba ameangukia pua. Sasa mimi swali langu itakuwa dogo tu, kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Nabii Isa ama Bwana Yesu alaihi salam, nani anafaa kufatwa? Tumegundua maandiko yanaonyesha 3:31 Matendo kwamba mtu huyo Mungu alimtukuza awe mkuu awe mwokozi na awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Tumekusudia kwa mujibu wa maandiko Yesu kawafuata wana wa Israeli, lakini Wakristo wanatulazimisha tumfuate Yesu. Sasa mimi nina mashaka kidogo. Biblia ya Afrika 3:13 Galatia, mimi mashaka yangu yako hapo.
Naam, Biblia Afrika 3:13 inasema Kristo ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe Ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe laana mahali petu.
Inasemaje? Naam, Kristo nini? Nini? Laana mahali Kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inasema Kristo ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe. Sisomi ile Union Version kwamba amefanywa, hii amejifanya mwenyewe. Sasa sisomi ile kule, mkija msikimbilie kule, nataka mje hiyo hiyo muisome. Kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inaonyesha Yesu kajifanya yeye mwenyewe laana mahali pa Wakristo. Rudia tena hapo baba.
Inasema, Kristo ametufidia katika laana ya sheria,
Inasemaje? Kristo kumbe amewafidia Wakristo katika laana ya sheria.
akiwa mwenyewe laana mahali petu.
Akiwa mwenyewe Kwa sababu gani?
Maana
Maana
imeandikwa, amelaaniwa kila aangikwaye kwenye mti.
imeandikwa, Amelaaniwa. Maandiko yanasema amelaaniwa kila, haijaacha hiyo, kila aliyeangikwa juu ya mti amelaaniwa na Mungu. Swali langu dogo tu, kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inaonyesha kwamba Yesu amelaaniwa na Mungu kwa kufa msalabani tu. Je, ni kweli Wakristo mnatulazimisha tumfuate Yesu ambaye amelaaniwa kwa mujibu wa Biblia ya Afrika? Je, maneno haya yanaonyesha Yesu kama laana mwenyewe hakufanywa yeye mwenyewe mahali pa Wakristo ni ya kweli au ya uongo? Na kama ni ya kweli, ni na maana nyinyi mnamfuata Yesu aliyelaaniwa na Mungu ama hamumfuati, mfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyetumwa kwa watu wote? Swali langu ndio hilo, Biblia ya Afrika. Asalamu alaykum.
Asante, asante Sheikh Mbogo. Mimi sirejei swali kama mwenyekiti mwenza, mwalimu wangu amesikia swali na pia mwalimu Ndacha, naona umelengwa wewe. Hebu chukua maiki. Nani nenda? Mzee Chikawe. Okay. Na pia mwalimu Kinyogori, Ustaz Kinyogori aliongea badala ya sifongo akasema sumu, akaongeza maneno. Na pia akamwita mwalimu wangu ni mnafiki. Lakini kwa sababu Wakristo sisi tumefundishwa tusuluhishe baya kwa nini? Kwa baya. Haleluya. Lakini hilo swala la sifongo na sumu ni vitu tofauti. Hiyo amechakachua, lakini sitaki kelele nyingi. Naombeni mwalimu wangu msafishe mazingira. Haleluya.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Joseph Ali Chikawe. Swali la muulizaji, muuliza swali halina maelezo mengi sana. Kufidia, maana ya neno kufidia. Hebu rudia hilo andiko. Maana ya neno kufidia maana yake ni nini? Rudia andiko. Kristo ametufidia. Kuna jambo ambalo mimi na wewe tulitakiwa tuwe nalo, lakini badala ya kuwa nalo sisi, Kristo kaliondoa ili tusilipate, kaweka fidia. Sasa anapoweka fidia, huyo ndio wakumfuata. Muhammad ajue atakachofanywa wala mtakachofanywa nyie, fidia huko kwenu haipo, wa kumfuata huyu ambaye anatufidia sisi. Rudia andiko. Rudia andiko. 3:3 Galatia, 3:13 Galatia.
1 2. Inasema hivi, Kristo ametufidia katika laana ya sheria.
ndio Ametufidia, ametufidia. Kama vile wewe unavyopata dhamana kwenye matatizo yako, mtu mwingine akatoa kila ambacho ulistahili kutoa, akatoa mwingine ukawa salama. Kwenye sheria Kulikuwa laana ambayo ilibidi tuipate sisi, lakini badala ya kuipata sisi ile laana ametufidia Kristo Yesu. Leo nakualika Muislamu jioni ya leo, ile laana uliyokuwa nao huko Yesu ameiondoa, utakuwa huru. Fidia maana yake ni nini? Unashindwa kuelewa maana ya fidia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Endelea hilo andiko.
Akiwa mwenyewe laana mahali petu.
Akiwa mwenyewe laana mahali petu, maana yake ametwaa laana ambayo ingelikuwa ya kwangu, ili iondokane na laana yangu, ili iwe ni fidia kwangu, kwa sababu imesema andiko, amelaaniwa kila mtu aangukiaye juu ya mti. Kumbukumbu 22:21 inaeleza na mtu wa namna gani. 21 22 Kumbukumbu la Torati ni mtu wa namna gani?
Inasema hivi, na kama mtu akifanya dhambi ipasayo kuuawa, basi akauawa na akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usilale hapo usiku kucha, kwa maana kila mtu atundikwaye msalabani amelaaniwa na Mungu.
Mtu akifanya dhambi inayopasa kuuawa, naye akauawa na akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usilale hata usiku kucha, kwa maana ndiyo lazima au amefanya dhambi inayopasa kufa. Kama mtu amefanya dhambi inayopasa kufa, huyo anaingia kwenye laana. Lakini kama mtu anakufa hana dhambi, huyo huko hakuna laana huko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa lazima kwanza atende dhambi. Ni nani Muislamu yoyote, awe Muhammadi awe nani, anaweza kusema Yesu ana dhambi? Anyoshe mkono juu. Subutu, utakuwa kafiri kama ukiwa ukinyosha mkono namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba sasa Qurani 48:29 Qurani 48:29 Qurani.
48
Nataka nikuonyeshe wewe Muislamu mahali gani unakwenda. Hiyo laana imeshaondoka katika Kristo, wewe bado unayo.
inasema 48:29, kitabu ni cha Qur'ani.
Haleluya, amen. Ndio Muhammadi, Waislamu wanasema mtume wa Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukakataa kwa imani yao, wako sawa.
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye moyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Walio pamoja naye wana moyo thabiti mbele ya makafiri, wanahurumiana wao kwa wao, ndio wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
watafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa athari ya kusujudu.
Alama zao si katika nyuso zao kwa athari. Waislamu hawa wameambiwa wasujudu na wamatapata athari za kusujudu kwenye vipaji vya nyuso zao. Yesu anatuambiaje watu wa aina hii wanakwenda wapi? Ufunuo 14:9 mpaka 12. Kwa nataka ujifunze hapo, alafu wewe uelewe unapopata athari ya sijida kwenye kipaji cha uso unaelekea wapi? Huyu ametumwa na yupi? Maana hizi mada zenu hizi lazima mtangaze na Mungu pia.
14
14 anaonyesha mkono kwamba bado dakika moja, ukisema 14 ndio ndio
9 hadi 12 inasema hivi: na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awe yeyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipakia chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa mkono wa hasira yake, kwa mkono kwa moto na kiberiti, mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
ndio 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 ehe ndio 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 ndio, sawa. Atateswa kwa moto kibiriti, ndio ndio. Yesu anashuhudia,
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku.
ndio sawa. Hawana raha wala mchana. Ndio Waislamu walivyo, usiku na mchana hawana raha kwa kusujudu, wanapata alama, mwisho wake jehanamu ya moto. Mpokee Yesu jioni ya leo. Amina.
Haya, hizo ndio hoja za mwalimu.